Nimekuja hapa kusupport two term, na mimi niko na sababu. Hii Kenya watu wameumia sana bila kujua kwa nini pesa inatumika kwa njia mbaya. Ruto ndiye amefanya tujue kumbe government iko na pesa hata kujenga magorofa na mabarabara. Nani alijua barabara ya hii ya Limuru Rironi si inajengwa? Na kwa nini hiyo barabara kubwa kama hiyo, hii serikali zote walisahau? Ngoja ngoja, hata nyinyi mlisi
Haya, order, order. Order.
Jambo ingine,
Order.
jambo ingine, huyu
Order, order, members. Members order. Members order. Members order. Bunge la Mwananchi. Social Justice. Order. Order.
Kila mtu anaongea, si ndio?
Hapa katika bunge la mwananchi. Sawa sawa. Zae tulia. Tulia. Hapa katika bunge la mwananchi.
Tena huyu Ruto
Whether uko kwa opposition ama uko kwa government. I am giving you the platform. Sawa sawa. Uongee opinion yako, sawa sawa. Na wewe utulie. Nafasi yako itafika nikupee nafasi. Sasa huyu anaunga serikali.
Jambo lingine mnasema ati Ruto ataenda one term.
Endelea.
Kwa nini mnaongea kama watu hawajasoma history ya Kenya? Nyinyi mnajua vizuri hakuna president yote ameenda one term. Number two, ngoja, si ni history. Number two,
Wewe unaharibu siasa.
kukuwa president ya Kenya lazima ukuwe na ile kitu inaitwa influence. Ukiangalia Gachagua anatembea na MP gani kutoka Nyanza? Ukiangalia Ruto anatembea na watu kutoka Coast, watu kutoka Homa Bay, watu kutoka Turkana, watu kutoka huko Malindi, Marsabit. Politics is game of numbers. Mkisema mnapenda Gachagua, mnajua vizuri Gachagua was impeached na hakuna pali anaenda. Si hiyo ni ukweli? Ama mimi ndio sijui sheria ya Kenya? Sasa jambo lingine, mkisema Ruto ni mbaya, isipokuwa anajenga nyumba, hizo nyumba inawasaidia siku za usoni. So tunataka tuseme hivi, hakuna mtu anaweza toa Ruto kwa mambo ya maendeleo. Another one. Ruto mwenyewe ni mtu anajali maslahi ya vijana. Ruto anapeana pesa kwa wale vijana wajikimu kwa maisha. President gani ashawahi peana hata vijana pesa tangu tuanze huku? President ingine Ruto anajali mpaka wale, hata wale Wakikuyu wanampinga, hata wale Wakikuyu wanampinga Ruto. Ruto anawajali sana. Ukiangalia cabinet ya Ruto, wangapi ni Wakikuyu? Na tukiacha mambo ya ukabila, tunaongea mambo ya ukweli. Nyinyi mlijua tulikuwa na Raila, hata mimi nilikuwa mtu wa Raila, lakini ukweli ni kura ya Kenya ni yule mtu atatangaza ndio mwi. Mnaweza panga line mpige kura, lakini yule mtu ataamua ni nani? Ni yule mtu atatangaza. So bado Kenya haijafika kiwango. Bado Kenya haijafika kiwango. Bado Kenya haijafika kiwango ya kutawala kwa njia ya uaminifu. Na wewe unajua vizuri Ruto si president mjinga. Hata wewe pale unampinga unajua vizuri Ruto si mjinga. Ruto ni mjanja, si ni ukweli? Unadhani ni mtu akunywi pombe, ako sober 24 hours, atakubali umshinde na wale watu wanakaa kwa press conference? Jambo lingine, wale watu wote wanapinga Ruto wanaongea kwa press, hawaendi kwa ground. Na tena mjue hata ODM ikivunjwa, Wajaluo wana support Ruto na wale watu wote wana support Ruto. Mimi mmoja wapo. Wajaluo wako kwa Ruto with or without ODM. Haya. Yes. Kwa upande wa ukame, wacha nimalize. Kwa upande wa ukame, tuliteseka sana wakati wa Uhuru. Mbona mkuwa mnaongea wakati Uhuru aliweka mafuta 250? Mbona mkuongea wakati tulikuwa tunanunua unga 280? Mbona hukuongea wakati fertilizer ilikuwa 7000? Mbona watu hawakuongea? Kwa hivyo tuseme ukweli, Ruto ni two term na hakuna mtu anaweza muongoza na hakuna mtu anaweza mshinda. Mpende msipende, Ruto ataongoza tena.
Haya, haya, haya. Haya, haya. Bunge power. Bunge power. Bunge.